Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge linapokaa kutunga sheria, nafikiri ndio wakati sensitive kwa wabunge kuliko nyakati nyingine zote katika mijadala ya Bunge. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni shahidi na wabunge wote sisi ni mashahidi kwamba mswada huu umeletwa kwa hati ya dharura sana. Na Mheshimiwa Spika, rai yetu toka mwanzo ilikuwa ni muda wa kutosha, sio wabunge wa upinzani wa kupitia wala wadau wa wabunge wote kuwa na concentration ya kutosha juu ya mjadala muhimu kama huu ambao, Mheshimiwa Naibu Spika, unakwenda kutengeneza sheria ya rasilimali za taifa hili ya watoto wetu, wajukuu na vitukuu. Lakini kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Naibu Spika, pande zote ushabiki katika masuala ya utungaji wa sheria umekuwa ni muhimu na umekuwa thabiti kuliko umuhimu wa sheria wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, leo bunge hili hili tulipitisha sheria ya money laundering hapa, kelele zikapigwa hapa, ikawa kama wanatungiwa upande mmoja. Leo sheria zile zinakula watu wa upande huu kuliko watu wa upande huu. Kwa hiyo, Mheshimiwa Bunge, utungaji wa sheria ni issue sensitive, sio issue ya kishabiki. Na kama Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia ripoti ya makinikia wakati Mheshimiwa Rais anaipokea, ulikuwa ukisikiliza hotuba ya Rais unaelewa kwamba analalamika kwamba uongozi uliopita, maana yake ni pamoja na bunge, lilifanya makosa makubwa katika utungaji wa sheria za madini. Ukisoma, ukimwangalia rais alikuwa analalamika, anasema jamani, tumelipeleka taifa mahali pabaya, tumetunga sheria mbaya. Kwa hiyo kama leo tuko serious na kubadilisha sheria hizi kwa ajili ya utawala bora wa taifa hili, ingekuwa ni vyema Chama cha Mapinduzi ambako kuna wabunge wengi, mswada wa kwanza ambao mngeuleta kwa dharura ungekuwa ni msaada wa kuondoa kinga ya viongozi wanapokuwa madarakani, kwa sababu imethibitika kwamba kwa sababu viongozi wengi wana immunity, hiyo ndio imesababisha viongozi wengi kufanya maamuzi yasiyozingatia haki katika taifa hili.
Kuhusu utaratibu,
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa George Simbachawene.
Mheshimiwa Naibu Spika, msemaji anayeongea kwanza anajaribu kuzungumza akikiuka kanuni ya 80, kanuni ndogo ya 4, ya 5 na ya 6 ambayo inaweka utaratibu wa miswada inayoletwa kwa hati ya rais ili itungwe sheria ipatikane kwa ajili ya kufanya jambo linalopaswa kufanyika kwa haraka. Kanuni hizi zinaeleza hatua ya mswada huo kukubalika ili uweze kuja huku bungeni. Na Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya vipengele muhimu ni pale ambapo hati hiyo na mswada huo utapelekwa kwenye kamati kwa spika, na spika ataitisha kamati ya uongozi, ambayo kamati ya uongozi ya bunge ina pande zote za bunge. Huko ndiko walikoamua mswada huu uje hapa. Huku mnakuja kutuambia kitu gani? Mlikaa huko mkaamua mswada uje huku. Wabunge wanatumia sasa wajibu wao wa kutunga sheria na ndiyo kazi yao. Wanaambiwa hapa wanafanya kazi ambayo haifai na wanalaumiwa. Kwani tulaumiwa wakati mlikaa huko kamati ya uongozi na spika na pande zote, kiongozi wa upinzani na kiongozi wa upande wa serikali, mkakubali mswada uje bungeni? Inakuwaje hapa tena turudishwe kwenye zoezi ambalo sio lenyewe? Hapa tulipofika, kwa kuwa huko imeshapita, sasa tusaidiane tutunge sheria. Na bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ndiyo kazi yake kutunga sheria. Sasa ukisema tukitunga sheria leo tumalize kabisa, kesho tutafanya kazi gani? Hii sheria tunayotunga leo, tukija hata bunge lijalo tunaweza kutunga hii hii tukarekebisha, tukija nyingine tukarekebisha. Ndiyo kazi ya bunge. Hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme tu kanuni hii inakiukwa na ninasikitika kwamba imekuwa kila mmoja anasema, kila mmoja anasema. Naomba Mheshimiwa Spika utoe maelekezo juu ya swala hili.
Waheshimiwa Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Simbachawene anatukumbusha masharti ya kutunga sheria hasa katika yale yanayohusu miswada ya dharura, na wote tunajua utaratibu. Wakati miswada hii Mheshimiwa Spika akiipeleka kwenye kamati, alitoa maelezo ya namna miswada hii ilivyoletwa na kwamba kanuni zetu zinataka Mheshimiwa Rais ndio amwandikie Spika, na alifanya hivyo. Mheshimiwa Spika alipokea akaitisha kamati ya uongozi ambayo kama serikali inavyosema ama Mheshimiwa Simbachawene, ni kweli kamati ya uongozi ikiongozwa na Spika kuna uwakilishi wa pande zote. Waheshimiwa wabunge, mimi ni wasihi tena tufuate kanuni zetu. Kwa mfano, Mheshimiwa mbunge anasimama hapa anasema mabadiliko yamekataliwa, wakati mimi niko nayo hapa mezani, haya hapa, haya hapa. Sasa ukisimama ukasema amekataliwa, unataka mimi nisimame kila wakati nikuzuie kuzungumza niseme ninayo yako hapa? Sasa hebu tufuate utaratibu, tuache haya maneno ambayo hayatusaidii kuboresha hoja iliyoko mezani, kwa sababu lengo letu hapa tulipokaa sasa hivi tunataka kuboresha hoja ya Mheshimiwa Waziri ili tutunge sheria vizuri. Sasa tusipofanya hivyo tutakuwa sisi wenyewe hatujitendei haki, lakini pia wale tunaowawakilisha. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, naomba sana tuzingatie kanuni. Maneno ya kwamba mabadiliko yamekataliwa sio kweli, na kuanzia sasa hivi naomba tafadhali nisiyasikie kwa sababu niko nayo hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, yapo yaliyokataliwa.
Naomba ukae Mheshimiwa Heche, nikiwa nazungumza huwezi kuzungumza. Nyie mnasoma hizi kanuni vipi? Nikiwa mimi nimesimama nazungumza, wabunge mnapaswa kuwa kimya, mnanisikiliza. Kwa hiyo marekebisho ninayo hapa, yale yaliyofuata utaratibu ambao nimeshaueleza saa ya kuomba miongozo asubuhi yako hapa. Kwa hiyo hiyo hoja haipo, na hii hoja ya kuhusu hati ya dharura unaweza ukaichangia kwa namna ya tofauti unavyo wewe, lakini tuzingatie masharti haya kwamba humu ndani tunavyojadili hatujadili ile hati ya dharura, kwa sababu hati ya dharura hailetwi humu ndani kwa mujibu wa kanuni tulizotunga wenyewe. Inapelekwa kamati ya uongozi, wakishaamua kule wanatuletea huku. Kwa hiyo naomba tusipoteze muda, tuboreshe hii sheria tunayoitunga leo hapa ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu ambao wametutuma kuwawakilisha humu ndani. Sasa tukiwa tunazungumza mambo ambayo hayahusiani na uboreshaji wa hii sheria, sijui tunatunga sheria gani na sisi ndio bunge. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri, waheshimiwa wabunge, naomba tuendelee na naamini tutafuata kanuni zetu. Mheshimiwa Lema, naomba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hatutarajii kuwashinda sana humu ndani kwa sasa, lakini wakati wa Mungu ukifika mtashindwa na watu wengine. Na Mheshimiwa, kuna wengine wanataka kuhamishwa wizara, ndio maana kila nikisimama wanasimama, kwa sababu wanajua umuhimu wa hizo wizara. Mheshimiwa Spika, labda kwa vile labda hujafahamishwa, hizi hapa zote zimekataliwa na majina yao yako hapa, Mheshimiwa, tutakukabidhi baadaye.
Mheshimiwa Lema, nizungumze tena. Nimezungumza wakati wa miongozo. Mwongozo ulishatoka namna ya uwasilishaji wa hayo mabadiliko ni muda gani. Kwa kama yametoka nje ya utaratibu, hata ukizungumza hapa ndani haitusaidii, kwa sababu nayo ambayo yamepokelewa. Kwa nini yapokelewe haya na mengine yakataliwe? Hapa ninayo ya serikali, ninayo ya wabunge wa upinzani. Kwa nini Mheshimiwa Cecilia Pareso ya kwake amepokelewa, Mheshimiwa Pendo Peneza ya kwake amepokelewa, Mheshimiwa Bilago ya kwake amepokelewa, na hayo kwa nini yachaguliwe kukataliwa? Hebu tuendeleeni tumalizieni hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Lema.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nasema ulikuwa ukimwangalia rais wakati akipokea ripoti ya makinikia, lawama yake na maelekezo aliyotoa baadhi ya watu kuwajibishwa, unagundua kwamba kuna makosa yalifanyika katika mfumo wa utawala huko nyuma. Ndio nasema pamoja na mswada huu kuja kwa haraka, mswada wa kwanza ambao ungepaswa kuleta kwa haraka ni kuondoa kinga ya viongozi wakuu wa nchi wakiwa madarakani, ili mambo haya ambayo yamefanyika huko.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kanuni iliyovunjwa Mheshimiwa Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 64(1) C Mbunge anayezungumza anazungumzia jambo ambalo lilishajadiliwa na kutolewa maamuzi kwenye mkutano huu, na Mheshimiwa Spika alishaeleza na kuagiza wabunge wote kwenye bunge hili kuto wachokonoa chokonoa viongozi wetu wastaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais pia alieleza. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika umkumbushe Mheshimiwa Lema kwa kuwa yeye ni mtoro wa kuja humu bungeni moja, na wengine wote kwamba Mheshimiwa Spika alishatoa maelekezo na kuwaeleza wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya jambo hili. Asante sana.
Mheshimiwa Lema, naomba uzingatie matakwa ya hiyo kanuni ya 64(1)(c).
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa sababu umemwelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kutengeneza sheria bila kutafuta reference za kusaidia wabunge kufanya maamuzi. Tuna nukuu hotuba za rais wakati anapokea ripoti ya makinikia alivyokuwa anasema huko nyuma tumefanya makosa makubwa, na ndio maana mmeleta mswada huu kwa dharura. Dharura ya mswada huu ni kwamba makosa yasiendelee kufanyika. Sasa tunajenga hoja kwa kuangalia reference. Leo tumeongea Mheshimiwa Naibu Spika, habari ya EPTL ni wabunge hawa na Simbachawene huyu aliyesema hela sio za serikali, hela za watu binafsi. Leo mmekamata watu, mmepeleka magereza. Sasa tunapojenga hoja mkae kimya, wote sisi ni Watanzania. Humu tunafanya nini? Wote sisi ni Watanzania, tunaongea kwa manufaa yetu wote. Jamani, mimi nanukuu maneno ya rais. Unanyanyuka unasema tusiongee viongozi wa zamani. Tumuongee nani? Shetani wa zamani? Tumuongee nani? Mungu wa zamani? Tumuongee nani? Tungekuwa sisi tunatawala mngetusema, na sisi hamwezi kutusema sana kwa sababu hatutawali. Nyinyi ndio mnatawala, tupeni fursa ya kuwarekebisha, na hapo ndio pa kusemea. Wewe pia unataka waziri, unaweza ukakaa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, twende kwenye hoja za msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niamini, nataka nifanye assumption rais tuliye naye ni mzalendo. Nataka niwe na hiyo assumption. Nataka niwe na assumption kwamba rais tuliye naye anapenda watu. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais Magufuli alisema hivi, alikuwa anabipu watu wakapokea. Najiuliza, kwa pawa mliompa rais ya kusimamia rasilimali za nchi hii, siku moja anakuja rais ambaye sio mzalendo kama Magufuli. Nataka niamini hivyo. Anatokea hata upande huu, inawezekana akatokea hata Chadema kwa sababu huko wako malaika. Anaweza akatokea CUF kwa sababu CUF hakuna malaika. Akatokea rais sio mwaminifu, mmempa power ya kumanage na kusimamia rasilimali zote na mkawekea bunge masharti nafuu kuhusu usimamizi huo, taifa hili litauzwa. Mnapotunga sheria, hamtungi sheria kumwangalia rais aliyoko madarakani, mnatunga sheria kwa assumption kwamba anaweza akaja rais ambaye sio malaika kama mliye naye, na siku moja taifa hili likaingia mahali pabaya. Na hili ndio angalizo tunataka mliangalie. Tukiongea mnafikiri tunawachukia. Tunawachukiaje? Na nyie wote nyie, tukikaa kantini maneno mnaongea ni tofauti kabisa mnavyobehave, na sijui kwa nini. Na kama tungekuwa tunawarekodi nyie, tunampelekea Magufuli, tungekuwa tunawarekodi nyie maneno tunaongea kwenye kantini. Kwenye kamati tukitoka nje mnaongea tofauti. Saidieni taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mbunge awamu ya pili. Wabunge wote unaoona hapa Mheshimiwa Naibu Spika, 70% ni wageni. Pengine hamtarudi tena kuwa wabunge nyie.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Na kama hamtarudi kuwa wabunge,
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu taarifa tu. Mwongozo kwa
Sipokei taarifa Mheshimiwa Seif, napokea tu kuhusu utaratibu.
Taratibu basi Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wote nyie 70% hapa ni wageni. Tunasema hivi, tutunge sheria hata kama siku moja mtoto wako hatakuwa waziri, hatakuwa mbunge, hata kama hautarudi bungeni, sheria hizo bado zinaweza zikakuprotect hata kama una influence ama una connection na mtu yeyote.
Na hii tukileta mawazo haya, ndugu zangu, mkubali kwamba opinion zetu sio kwa sababu ya kuwashinda, opinion zetu ni kwa sababu ya kurekebisha. Na tunapoanza kulalamikia kwamba hii miswada inakuja kwa njia ya dharura na wakati kuna muda, kwani Mheshimiwa Naibu Spika, hivi leo makinikia yamezuia bandari ya Dar es Salaam, rais ana mamlaka. Na ukweli ni kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli ni kwamba kutokuiamini taasisi ya urais sio jambo la maana hata kidogo. Kutokumwamini rais sio jambo la maana hata kidogo. Lakini kwa mazingira ya mataifa ya Afrika ya demokrasia ilivyo, taasisi ya urais lazima iwekewe check and balance ili taifa hili liweze kwenda salama, kwa sababu anaweza akaja mtu sio kama huyu malaika tuliye naye.
Asante sana.